Na mtazamaji, kundi la wazee la Kilgirit limeanzisha safari ya siku 5 kukwea Mlima Kilimanjaro kwa nia ya kuchangisha pesa kuwasaidia wakongwe wanaoteseka na njaa.
Na wazee hao wameshirikiana kupiga jeki juhudi za wakfu wa Mama Ibado ambao umekuwa ukiwapa wakongwe chakula katika kaunti za Isiolo na Kakamega.
Binadamu wanapozeeka huwa wanakosa nguvu mwilini na hivyo kushindwa kujituma kwenye shughuli za kujitafutia riziki, na mara nyingi huwa wanasahaulika vijijini wanakosononeka kwa kukosa mahitaji ya kimsingi ikiwemo chakula na mavazi. Kwa miaka 10 iliyopita, wakfu wa Mama Ibado umejitwika jukumu la kuwalisha wakongwe 650 katika kaunti za Isiolo na Kakamega, hivyo kuwaondolea aibu ya kuombaomba na kuwa mzigo kwa jamii.
In fact, the first time that I heard about the indignity of hunger was from my mother, who said that she could not believe how her age mates, her friends, those that she played with during her youth, that they shared the challenges of parenthood.
Na kama njia ya kusherehekea miaka 10 ya uwepo wake, wakfu wa Mama Ibado umepanga kampeni maalum inayolenga kuchangisha jumla ya shilingi milioni 25 ili kuongeza wanawake wanaosaidia kutoka 650 hadi 1000. Safari ya kuukwea Mlima Kilimanjaro ni mojawapo wa kampeni hizo, ambapo wakfu huo umeshirikiana na kundi la wazee wanaojiita Kilgrit.
A climb, no doubt, that will have great impact on themselves, but also on Mama Ibado.
And I saw how much work they were doing for the poor and the aged, the elderly. And I consider myself one of the lucky older people.
Kundi la Kilgrit limeundwa na wazee walioletwa pamoja na uraibu wa kukwea milima kwa lengo la kuimarisha afya zao.
We started climbing the Ngong Hills, and once we had done about 12 climbs, going to the Ngong from one end to the other, my back problem just disappeared.
Kundi hili linaloongozwa na Mzee Hussein Farah ambaye ni rubani mstaafu aliyewahi kumhudumia marehemu Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Wazee wa Kilgrit wamewahi kukwea milima maarufu hapa nchini ikiwemo Mlima Kenya, Longonot, Aberdares na mingine. Lakini mwaka huu amefunga safari kukwea mlima mrefu zaidi barani Afrika na kwa nia ya kuchangisha shilingi milioni 5 kusaidia wazee wengine wasio na uwezo. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.